Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 7 ya simulizi yetu nzuri, Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kwa Rais, ama ukipenda iite Siri Ndani ya Ikulu. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Amani Kigoe na mimi director wenu wote kutokea hapa Simulizi Mix. Katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Bwana Gideon alikuwa akitunishia misuri na Bwana Danka, ukakimwambia kwamba hatimaye nimeshinda kaka. Gideon aliongea, bado hujashinda. Kwa bado na imani ya kwamba utanibakisha Ikulu. Utaendelea kubaki Ikulu mpaka utakapomaliza awamu zote mbili. Huku Danka akisimama na macho akiwa amemtolea Gideon. Wake up my brother. Mimi ndo naondoka hivyo na ujiandae, maana mwisho wako uko karibu kabisa na siku zako za kuishi duniani zinahesabika. Kisha mwanaume akaondoka zake. Danka alimtizama Gideon mpaka alipoishia zake, kisha akachukua simu yake na kustopisha kurekodi. Kumbe bwana huyu alikuwa anamrekodi Gideon maneno yote alikuwa akiyaeleza. Kisha mwanaume akasave vizuri kabisa kwenye simu yake na kunyanyuka zake kwenda nje ya ofisi. Je, nini kiliendelea? Basi majibu utapata ndani ya sehemu ya 7 ya simulizi nzuri, Safari ya Fukara kuelekea Ikulu. Na simulizi inapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix msimu wa kwanza na msimu wa pili pia, bila kusahau kwamba ndani ya SMX hapo kuna unaipata bila hata kusubiri. Yaani unaipata kwa uzuri kabisa. Tuendelee na sehemu hii hapa ya 7 kujua nini kiliendelea. Alionekanika Mwajuma akifungua mlango wa nyumba yao akiwa na Keti yule mtoto, huku wakiwa wamekamata mifagio kufagilia nje. Walionekanika kuwa na furaha na kila mmoja akiwa na tabasamu. Kiukweli Keti alikuwa akifurahia sana alipokuwa anakuja nyumbani kwa baba yake. Alikuwa anafurahi zaidi hata ile furaha aliyokuwa nayo huku akiwa yuko kule nyumbani kwa mama yake anakoishi na babu na bibi yake mzaa mama yake. Wakati wanaendelea kufanya usafi, inaonekana mama mwenye nyumba akiwa anashushwa kwenye gari moja ya kifahari kweli kweli na ikiwa ina namba za serikali, huku akiwa amenyuka suti yake nyeusi kweli ambayo ilikuwa imemkubali kisawasawa, kiasi kwamba ungemwona usingekubali kwamba yule mama ndo mama Mwaju mwenyewe anayehangaika na maji huko mtaani. Aliingia ndani haraka sana na akiacha lile gari likiondoka zake, na alipoingia tu ndani alibaki ameshangaa baada ya kuliona gari la Keri likiwa limepaki uwanjani kwake. Huu ugeni wa wapi tena jamani? Aliuliza. Mkweo. Nani? Keli ama? Sasa una mwingine yupi tena mama? Hebu tufunike kombe mwanadamu apite. Mbona leo umechelewa kurudi? Acha tu. Jani alionikuta huko nitakutumia email, kuna voice hapa nahitaji uifanyie kazi. Mama yake aliongea huku akiwa anaingia zake ndani. Bwana, kuna jambo ama siri ambayo haifahamiki kwa hao watu wawili, mtu na mama yake. Yaani Mwajuma na mama yake. Hao wote ni wapelelezi ama askari kanzu, unaweza ukasema hivyo. Na kama itoshi unaweza ukasema kwamba undercover officer au usalama wa taifa, kama hayo yote hayatoshi. Na walikuwa wanajuana wao tu, na hata Benson na watu wengine walikuwa hawajui kama watu walikuwa wanaishi nao ilikuwa ni usalama wa taifa, na walikuwa wakiishi huko Uswahilini kwa kazi maalum kabisa. Kwani bibi anafanya kazi gani? Keti alimuuliza shangazi yake. Ungeenda na ukamuulize mwenyewe, mimi hata sijui kwa kweli. Keti akaacha ufagio na kwenda zake ndani, lakini kabla hajaufikia mlango alikutana mama yake akiwa anatoka ndani na kanga ya mama mkwe wake. Walisalimiana na mama yake kisha akawa anataka kwenda ndani. Vipi, mbona unamwacha shangazi anafagia peke yake bila hata kumsaidia? Nataka nikaongee na bibi. Huku akiwa anasukuma mlango kwenda zake ndani. He, makubwa. Yaani tena bibi zenu? Huku akiwa anaenda kuchukua lile fagio alilokuwa ameliacha mtoto wake. Umejitahidi wifi. Mwaju akadakia. Kwa nini? Umemfanyia mtoto akubali kila aina ya mazingira na kumwajua ndugu wa baba yake. Nadhani ndio kitu ambacho nilikuwa nikipigania kila siku mimi. Hapo nakupa kongole. Umecheza kama Pele yani. Wakiwa wanacheka na kugonganisha mikono yao. Waliendelea kufanya usafi huku wakiwa wanaendelea tu kupiga zogo za hapa na pale. Walikuwa wanapendana sana na walikuwa wakifahamiana kwa muda mrefu, maana walikuwa wanakutana mara kwa mara kwenye matatizo ya Benson. Alionekana Benson akiwa anatoka ndani huku akiwa amekwisha kuvaa nguo zake na kutaka kuondoka, lakini alisemeshwa na dada yake. Vipi? Umeonana na mama? Hapana. Kwani amesharudi? Yumo ndani? Basi nitakuja kuonana nikirudi. Natakiwa kwenda kuonana na mtu fulani hivi asubuhi. Kwani unaenda wapi? Mwaju aliuliza swali lilomfanya kaka yake asimame na kumtizama kwa umakini sana. Wifi, hebu fanya yako jamani. Unataka mpaka mtu akumeze au ndo aseme kwamba sitaki maswali? Au umeshasahau kwamba kaka yako ni waga apendi maswali?
Na mimi ndo namchokoza makusudi kabisa hapa. Haraka Benson alikwenda kufungua geti kisha akaingia kwenye gari ya Kerry na kuondoka zake akimwacha dadake akiwa anamtizama tu na kuonekana kama kumsikitikia hivi. Hivi hivi, kwa nini usikae na mpenzi wako hapo na kuzungumza naye juu ya biashara anazozifanya? Nimeongea naye mpaka nimechoka mwenzenu. Sasa ukisema hivyo na sisi makapuko ambao hataki kabisa kutusikiza tunasemaje? Mimi nilizani kwamba nyie ndugu zake anaweza kuwasikia tu na kuwaelewa na sio mimi mtu baki. Hebu jaribu tena na tena, usichoke maana bado anahitaji kabisa msaada wako huyo. Sawa. Huku wakiendelea kufanya usafi. Upande kule walionekana Mariam na Vero wakiwa wako verandani wakiwa wanasaidiana kuandaa kifungua kinywa, huku Mariam akiwa anaandaa picha za kumuonesha babake mdogo. Unadhani kwamba utaokoka kwenye hili? Vero alimuuliza mdogo wake. Hata sijui. Lakini baba mdogo ameniambia kwamba nitaokoka tu kama nitafanikisha kupatikana kwa wenzangu. Ila mdogo wangu, yaani kila siku nakwambia hizo habari za maklabu sijui eti maviwanja achana nazo. Mbona una elimu nzuri tu, eh? Hivi ushawahi kabisa kukaa na baba zako hivi ukazungumza nao tu kuhusu mpango wa kazi? Hapana. Basi unatakiwa kufanya hivyo. Eh? Jiulize kwamba utaishi hivyo mpaka lini sasa? Sasa hivi ni kijana mwenye nguvu zao kabisa. Na ndio muda ambao unatakiwa kupambana na kutafuta kila kitu kilichokuwa chako ili baadaye na wewe pamoja na watoto zako waje kujivunia uwepo wako. Akiwa anakaa kwenye kiti ili aweze kunywa chai. Wakati wakiwa wanaendelea na mazungumzo kutoka kwa baba yao akiwa ameshajiandaa. Shikamoo baba mdogo. Alisikika Mariamu akimsalimia babake mdogo huku akiwa anambusu shavuni. Maraba, vipi ushaandaa nilichokuambia kwamba unaendelea jana? Ndio. Akiwa anamkabidhi simu yake iliyokuwa ina picha ya watu ambao walikuwa nao usiku wa tukio. Alionekanika Danka akitulia na kuitazama ile picha kwa umakini sana. Kulionekana kumshangaza sana ni baada ya kuona picha ya Benson tena akiwa amemshikilia kiuno Mariam. Alitazama ile picha kwa umakini kisha akamuonesha Mariam na kumuuliza, unamfahamu vizuri huyu? Ndio. Ni nani yako? He is my boyfriend. Una muda gani naye? Almost kama miezi 6 hivi. Okay, vizuri. Ila sio mtu sahihi kabisa kwako na atakuingiza matatizoni. Huku akiwa anampatia simu yake. Mariam hakuwa na cha kuzungumza zaidi ya kubaki tu kwenye viulizo baada ya kusikia ile kauli ya babake mdogo. Naweza nikapata mawasiliano yake na kujua ni wapi anapokaa? Ndio. Hebu niandike kwenye notebook yangu hapa. Akiwa anampatia notebook yake huku akiwa anachukua kikombe cha chai. Basi waliokuwa wanahitajika kwenda kazini walikuwa wakinywa chai huku mwanadada Mariamu akiwa anamwandikia babake mdogo namba na eneo anakopatikana Benson. Baada ya muda Vero na babake walionekana kuingia kwenye gari na tayari kwenda kazini ambako ndio Ikulu. Lakini mbona ni kama rafiki yake na Samuel? Kwa hiyo kama ndo yeye, sasa itakuwaje? Hebu ngoja kwanza nimfuatie nijue ni wapi anakoishi. Kisha mwanaume akawasha gari na kuondoka zao. Mbona kama mchezo unazidi kuwa mtamu hapa? Kumbuka Benson ni mtoto wa rais, alafu anataka kusakiziwa kesi ya kumpiga mtoto wa rais. Patamu hapo. Ngoja tuangalie upande mwingine hapa. Je, unataka kufanya nini? Alisikika rais akimuuliza mkeo ambaye alikuwa anataka kukamata simu ya mezani. Jamani, sasa ndo mambo gani haya tena? Sio mimi, ni adhabu. Na nadhani najua kabisa kitakachofuata baada ya kukaidi maagizo uliyopewa. Najua kwa nini umeamua kufanya hivi. Na najua ndani ya huu muda ulionipiga pini hapa unataka kufanya nini. Najua sana. Kama najua basi vizuri sana. Akiwa ananyanyuka kutoka kitandani na kwenda kusimama mlangoni kisha akagonga mlango na mlinzi akaingia bila kuchelewa. Yes mkuu. Naomba uondoe ile simu pale na utoe nyaya zote zinazounganisha mfumo wa mawasiliano ndani ya kichumba. Sawa mkuu. Alisikia yule mlinzi akiitikia huku akiwa anaenda mezani na kuanza kuchomoa chomoa nyaya za simu na kuitia kwenye boksi lake. Mlinzi alipomaliza alitoka na kuondoka na lile boksi lake, lakini rais akamsimamisha na kumtaka achukue ile simu ya mkononi ya mkewe kisha aiambatanishe kwenye lile boksi. Kwa nini? Mkewe aliuliza kwa mshangao. Hautaki kutumia chombo chochote kile cha mawasiliano. Rais alijibu kwa anachukua simu ya mkewe na kuitia ndani ya boksi kwa kitabasamu. Shit! Safari umeniweza. Ila subiri majibu yangu baada ya hili yani. Huna jipya, maana hilo ni pigo takatifu kabisa. Rais alisema akiwa anampatia ishara ya kutoka nje yule mlinzi. Wafanyakazi waliokuwa wanaingia asubuhi walionekanika kuanza sasa kuingia, huku wachache tu waliokuwa wanatoka wa kwenda kupumzika makwao na wao walikuwa wanatoka. Kila mtu alikuwa anapishana na shoga yake pale mlangoni kwenye mashine ya ukaguzi. Basi walikuwa wanapiga kwanza soga ndo wanaachana na anaingia anaingia na anayetoka anatoka. Sasa ikafika zamu ya Danka kuingia kwenye mashine ya ukaguzi na huko ndani akawa anatoka bwana mkubwa Gideon tena akiwa na furaha zote usoni. Bye bye kaka. Na usubiri majibu yangu eh. Gideon aliongea akiwa anamtizama sana usoni Danka. Usijipe asilimia zote kwamba umeshinda, maana hivi punde unarudi ndani. Hunitishi kwa sababu nishakukamata pabaya na kizuri. Hata mwenyewe unajua kabisa uwezo wangu, na ndio maana hata ulikuwa hutaki kabisa nitoke Ikulu. Baada ya kusikia vile, Danka alijikuta anapandwa na hasira na kutaka hata kumvamia Gideon, lakini walinzi walimwahi na kumtuliza bosi wao sambamba na binti yake Vero. Walibaki wakitazamana na ndipo Gideon alipoamua kuondoka zake huku akiwa anacheka tu kwa kicheko cha ushindi. Unatakiwa utulie mkuu. Kila kitu kinahitaji hatua na sio kurupuka eh. Alisikika mlinzi mmoja akizungumza huku akiwa amemshika bosi wake. Sawa, usijali. Alijitengeneza koti lake la suti kisha akaondoka zake kwenda ndani. Kila mtu akawa amekamata kitengo chake na kila mtu alikuwa yuko busy kwa siku hiyo, maana watu wengi walikuwa wamepewa kazi zao maalum. Leila na Vai walikuwa wamepewa jukumu la kuweza kuchunguza lile tukio la Emmanuel sambamba na mdogo wake Sara, huku Danka akiwa amepewa jukumu la kuchunguza kesi ya Sara ili kuweza kubaini aliyemjeruhi binti alikuwa ni nani. Lakini mbona kila kitu kiko wazi? Raila aliuliza. Hata kama, lakini tunahitajika kupeleka ushahidi wa halali kabisa kwa Mheshimiwa Rais. Vai alijibu akiwa anakaa kwenye kiti cha ofisini kwake. Na mimi naona kama ni matumizi mabaya ya muda. Kwa hiyo unataka kushauri nini? Waite wote hapa waje hapa tuzungumze nao. Wote kwa pamoja? Ndio. Halafu wewe fanya hivyo tu alafu utaona. Raila alinyanyuka na kwenda kuwachukua watoto wa rais ili waje kufanya kama alivyosema Vai. Tukirudi upande mwingine, nimefanikiwa kuwajua vijana kama wanne hivi ambao walikuwepo kwenye ile tukio la binti yako Sara. Danka alizungumza akiwa anamtizama rais. Umechukua hatua gani? Nadhani kwamba ukinipatia muda zaidi wa kwenda nje ya Ikulu basi kila kitu kitakuwa kipo sawa. Unadhani kwamba ni muda gani utakutosha? 2 days, siku mbili. Okay, iwe kama nilivyozungumza. Rais alikubaliana na Danka. Lakini nina ombi moja tu. Lipi hilo? Naomba umrudishe mlinzi wako kwenye nafasi yake tu kipindi hiko ambacho mimi nitakuwa niko nje ya Ikulu. Lakini Leila yupo. Sawa, nakubali yupo. Ila na maana yangu mimi Mheshimiwa Rais. Sawa, nimekuelewa. Nenda kaandae ripoti yake ili arudi kazini. Asante sana. Asante kwa kunielewa. Huku mwanaume akiwa anatoka ofisini kwa rais na uso wake ukiwa ni wenye furaha sana. Alionekana mtaalamu Benson akipaki gari nje ya nyumba moja ambayo nje kulikuwa kuna frame kubwa yenye geti moja lenye rangi ya silver. Alishuka mwanaume na kuanza kuithaminisha ile nyumba kisha akaenda kubonyeza kengele huku akionekanika ni mwenye shauku ya kukutana yule mwenye nyumba. Alitulia kwa muda kisha mlango ukafunguliwa na kukutana mzee mmoja hivi ambaye alikuwa anavuta sigara asubuhi asubuhi. Habari yako kijana? Nzuri tu, shikamoo. Marhaba, nikusaidie nini? Da, samahani mzee, bila shaka hapa ndo nyumba ya mzee Shaka eh? Hilo swali likamfanya kwanza mzee atulie na kumtazama Benson kuanzia juu mpaka chini, kisha akatazama usafiri aliokuja nao. Kwanza alimtazama huyo dogo mwenyewe, kichwani alikuwa na rasta hizo, ama unaweza ukasema kwamba alikuwa na dread fulani hivi ambazo alikuwa amezifunga kwa pembeni, alafu nguo alizovaa ni za kihuni, japo ndo wanavyovaa vijana wa kileo, na chini alikuwa amevaa raba kali nyeupe aina ya Air Force One. Sasa mzee alipotazama ule usafiri aliokuwa amekuja nao ulikuwa ni wa gharama kweli kweli, na jinsi alivyokuwa amevaa, basi akaja kujua kwamba ni msanii wa muziki wa kileo ikambidi mzee watu akubali. Ndio, wala hujakosea. Kuna tatizo lolote? Hapana, hakuna tatizo, bali mimi ndo yule kijana ambaye tuliwasiliana jana kuhusu kuja kupanga hii frame hapa. Akiwa ananyoshea kidole ile frame ambayo ilikuwa pembeni yao. Ah, nani? Benson eh? Mzee aliuliza huku akitabasamu baada ya kumkumbuka. Ya, Benson. Karibu sana bwana. Akiwa anafungua mlango na kumpisha apite. Waliingia hadi ndani na kwenda kukaa verandani tena bila kuchelewa. Yule mzee alionekanika kuendea mikataba na kuja kumkabidhi Benson ili aweze kuisoma. Baada ya kuipitia kwa muda alionekanika kukubaliana nayo, kisha mwanaume akalipa pesa ya mwaka mzima na kusaini ule mkataba. Sasa hapa mimi na nyie hatudaiani tena, funguo zenu hizi hapa, ruksa kufanya chochote mnachokitaka. Akiwa anamkabidhi funguo Benson. Asante sana mzee. Walitoka nje na kuifungua ile frame ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ni kubwa na kwenda ndani kiasi kwamba hata Benson mwenyewe alionekana kuvutiwa nayo. Hakutaka kupoteza muda na kufanya mambo yawe mengi.
Pale pale alionekana kutoa simu yake kisha akaanza kupiga picha kila kona ile frame kwa ajili ya kuwatumia picha wenzake waliokuwa wako sambamba. Alipomaliza kufanya hivyo, aliwatumia kwenye group lao la WhatsApp waliokuwa wanajiita mapacha watatu. Yes, hapa niko penyewe wazee wangu. Si nilikwambia mimi tangu jana kwenye simu wewe? Nimekubali mzee. Huku akimpatia tano. Mzee na yeye hakuwa kinyonge, alionekanika kupokea ile tano kihuni kudhihirisha kwamba hata yeye ni kijana wa zamani. Hayo mambo hayakumpitia mbali. Walipomaliza kuikagua, mwanaume akafunga fremu na kuagana na mzee kisha akarudi zake ndani ya gari huku akiwa ni mwenye furaha kweli kweli. Sasa wakati Benson anaingia ndani ya gari, nyuma yake kulionekanika jamaa wawili wakiwa wanamfuatilia na kumpiga picha. Ikufahamika walikuwa ni wakina nani. Benson aliondoka zake kuelekea nyumbani kwao, huku njiani akiwa anazungumza na wenzake kuwapa taarifa juu ya ile frame aliyokwenda kuikagua. Alikuwa akizungumza nao kupitia video call huku akiendelea kuendesha gari yake kurudi nyumbani. Mzee, umetisha sana kaka, alisikika Samu akiongea huku akiwa anakaa chini na mkononi akiwa ameshika glasi ya juisi. Ah, kawaida mwamba. Vipi lakini mambo huko yanaendaje? Naona mnajiachia tu, yani furu kula bata wanangu. Ah, huku bata sio la kuuliza mzee. Yaani huku bata kwetu kama kawaida, yani halikwepeki aise. Alionekanika Saleh akiwa anaongea kutokea nyuma kaka yake na yeye akiwa amekamata glasi ya juisi. Nakubali wanajeshi wangu. Vipi mzee, anasemaje? Ah, mzee pisi tu. Tena inaonekana kwamba ndo wale wazee ambao enzi zao walikuwa ni wasumbufu sana. Kwa hiyo unataka kusema kwamba tunaendana naye ama? Samuel kauliza. Sana tu. We niamini mimi. We jamaa mimi waga sikuelewaki kabisa kwenye mambo unayoamini wewe. Ila nilikuelewa tu kwenye ile swala moja tu yani. Saleh alisikia akiongea kwa akionekanika kumpora simu Sam na kwenda kulala nayo kwenye kitanda cha kupumzikia pembeni ya swimming pool. Swala gani hilo? Huku Benson akiwa anafunga breki na kutabasamu. Kwenye swala la kumuelewa Keri bwana shemeji. Huku akicheka na simu kuchukuliwa na Sam aliyekwenda kulala kwenye kitanda cha pili. Huna akili wewe. Benson alizungumza akiondoa gari kuikamata njia kuelekea nyumbani kwao, lakini huko nyuma ikaonekana gari nyeusi ikimfuatilia. Najua amegusa penyewe mzee. Sa mzee wa kazi Niambie. Benson alijibu kama vile alikuwa ameshtuka nyuma yake kwamba kuna gari. Vipi, mbona kama kuna tatizo hivi? Sam alimuuliza akiwa anakaa vizuri. Kuna msafara nahisi kwamba nifuatilia tangu natoka mjini. Kwa hiyo unataka kufanya nini? Mbona kama unageuza gari? Nataka niwasome unahitaji nini, kama kuna nifuatilia ama ni mawengi yangu tu. Na kuaminia mzee wa kazi. Hebu cheza nao, sisi tunacheki tu hapa. Poa poa. Kisha mwanaume akaiweka gari upande wa pili na kurudi alikokuwa ametoka na macho yake akiwa yako makini sana. Alitembeza gari mwanaume mpaka watu wakawa wanashangaa kuona gari ya bei mbaya ikiendeshwa kihatari hatari tu barabarani. Sasa alichokuja kukosea si akakatiza kwenye taa ambazo zilikuwa hata zijamruhusu yeye. Alikuwa bado kidogo tu alivagai Scania moja ambayo lilikuwa limeshiba mzigo wa kontena, tena likiwa linatoka bandarini. Watu walikuwa wameshangaa na kushika tu vichwa vyao kuashiria kwamba jamaa anakwenda kufa. Kwa kulivamia lile Scania, lakini mtoto wa kiume alikuwa yuko makini na mkono wake tu ambao ulikuwa una kasi ya ajabu. Alivuta handbrake kisha akaipa mafuta na gari ikaanza sasa kuseleleka tu kwenda usawa wa ile Scania. Kama inataka kuingia uvunguni hivi, alafu akaachia handbrake na kupunguza moto kidogo na kunyonga kona moja ya maana kweli kweli. Kilichotokea hapo, watu waliishia kuona tu moshi uliochanganyikana na vumbi, japokuwa ilikuwa ni kwenye lami. Hata askari wa barabarani walibaki wakiwa wanashangaa kuona ile gari imepona kwenye ile ajali. Sasa kimbembe wale askari wanajua ile gari ni ya nani. Walichokifanya wao ni kuinakili namba yake pembeni na baadhi ya CCTV kamera za barabarani kuzinasa picha zake, kisha wakatulia. Wewe, wauwe kaka! Walisikika kina Samu wakiwa wanashangilia baada ya kuona jamaa alivyoiburuza gari kisawasawa, maana walikuwa wakisikia tu mlio wa injini huku wakiwa wanaishia kuona tu moshi nje ya gari. Wameshaachwa hao. Nadhani kwamba walikuwa wanajui vizuri pumbavu hawa. Benson alishia kusema hivyo huku akiwa anacheka tu na kutazama nyuma. Ya shemeji hiyo haina hasara kaka, itimbe tu. Sarai kama kawaida yake alisikia akiwa anamcharua mwenzake. Huna akili wewe. Yaani kila siku nakwambiaga hivyo tu yani. Benson alijibu akiwa anarudi kwenye ile barabara ya mwanzo. Lakini safari hii alienda kukunja kwenye barabara nyingine ambayo ilikuwa inakwenda kutokea mtaa wa nyuma ya nyumbani kwao, na akawa ameshawapoteza jamaa waliokuwa wanamfuatilia. Kaka, mimi sina swali, msalimie tu shemu na binti yetu. Samu aliongea huku akiwa anacheka tu na kumpigia saruti rafiki yao. Haina mbaya kaka.
Benson naye alijibu akiwa anajibu ile saruti aliyokuwa amepewa na Sam, kisha akakata simu na kuiweka pembeni huku akiwa anautafuta mtaa wa kuelekea kwao. Tumemkosaje yule mbwa? Alisikika jamaa mmoja ambaye alikuwa akiwauliza wenzake waliokuwa wamekaa kwenye ile gari ambayo ilikuwa ikionekanika kumfuatilia Benson. Mimi niliwaambia kwamba yule mtoto ni wa mjini, hataki kabisa kupewa nafasi kiasi kile. Tulikuwa tunamaliza pale pale wakati alikuwa anaingia ndani ya gari. Alisikika jamaa mwingine ambaye alikuwa amekaa siti za nyuma na alikuwa amejaa kifua utazani makalio ya jimama. Boss kasema kwamba anamtaka akiwa hai. Hivi unaangalia na watu wengine, hivi yule kijana unamjua vizuri ama unamsikia wewe? Kwamba unamuogopa ama? Sio kwamba namuogopa, ila yule kijana ana historia kubwa sana. Tena mbaya zaidi, kesi nyingi anashinda na yuko vizuri kabisa mkononi pindi anapokuwa ameshika silaha. Kwa hiyo sio rahisi kabisa kumtia mikononi tukiwa tuko salama. Jamaa aliyekuwa anaonekana kumfahamu vizuri Benson aliendelea kuwapa taarifa wenzake. Kwa hiyo unataka kusema kwamba tunataka kumaliza? Ndio maana yake. Maana ana akili nyingi sana na sio eti rahisi tu kumkamata kama bosi anavyotaka yeye. Walibaki wakitazamana huku wakionekana kama wanataka kukubaliana hivi na mwenzao ambaye alikuwa amewapa angalau wasifu wa Benson japo kwa ufupi tu, lakini ulionekana umeshiba sana. Mwisho wa siku waliamua kuondoa gari yao na kurudi walikokuwa wametoka. Danka yuko nje ya ikulu, Gideon na yeye yuko nje ya ikulu na wengine nao wako nje ya ikulu. Je, nini kitatokea huku nje ya ikulu? Kwa sababu wanaonekana watu wanatafuta sababu za kuweza kuwatoa nje ya ikulu, ili zile bifu zao waje wamalizane huku huku. Huko ndani ya ikulu ni kweli kabisa wameacha watu salama, ama ndio wamewacha wale wale wanafiki? Maana tumeweza kuona kabisa mwanadada Leila akizungumza na mzee Kandi ambaye huyu naye alionekanika kwamba anampinga sana mheshimiwa rais na yuko karibu kabisa na mke wa rais sambamba na Gideon. Ikulu moto umepungua japo unaonekana kuendelea kufuka tu kimya kimya. Lakini huku mtaani moto sasa ndiko unakotaka kuwashwa mpaka watu wateketee kabisa na wapotee kabisa. Wapi kutateketea sana kati ya ikulu na huku nje uraiani? Usipate shida, hebu tuendelee kutega tusikio kwenye simulizi yetu, Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kwa Rais, iliyoandikwa na Bwana Amani Hussein Kigoe. Alionekanika Leila akiwa anaingia ofisini kwa Danka. Alikuwa amepewa kwa muda tu kipindi chote ambacho mwenye ofisi hatakuwepo Ikulu. Alionekana kama kujiamini kabisa na hakupendezwa na ile nafasi ambayo alikuwa amepewa na rais. Huko nako alionekanika mlinzi mkuu wa rais ambaye alikuwa amepewa tuhuma za kumsaidia Sara kutoroka. Alikuwa akiingia Ikulu huku akiwa amevaa sare zake za kijeshi na kukaguliwa mlangoni, na baada ya muda akaelekea ofisini kwa Danka alikokuwa amekaa Leila. Kila kitu kimeshawekwa sawa, Leila alisikia akizungumza huku akiwa anampatia fomu maalum ili asaini. Alionekanika Leila ana haraka sana, maana alikuwa akisaini ule mlinzi, yeye alikuwa amesimama tu akimsubiri amalize. Na alipomaliza alimkabidhi ile fomu kisha akaongozana naye kutoka nje, na kila mmoja akiwa anaelekea alikokuwa anatakiwa kuelekea. Mlinzi alionekanika kwenda mahali alipokuwa anatakiwa kuwepo na Leila kaonekanika kurudi kwenye ofisi ya Vai ambako ndiko alikokuwa ametoka, kiwaacha Vai pamoja na watoto wa rais wakiwa wanamsubiria. Samahani ndugu zangu, maana na kaimu cheo cha mtu hapa. Leila alizungumza akiwa anakaa kwenye kiti pembeni ya Vai wakiwa wanawatazama watoto wa rais mbele yao. Usijali madam, alisikika Manuel akijibu huku akiwa anakaa vizuri. Mko poa lakini? Alisikika Vai akiwa anaanzisha maongezi. Ja, tuko poa, Emmanuel alijibu. Ja, niko poa, Sara naye akajibu na yeye huku akiwa anakaa vyema kabisa na kichwani bado akionekana kuwa na bandage ambayo ilikuwa inakuja usawa paji la uso wake. Vai na Leila waligundua kitu kupitia yale majibu ya wale watu wawili na kujikuta wakiwa wanatazamana na kupeana kama ishara ambayo kila mmoja anaonekana kuandika kwenye notebook yake. Sara, unamhitaji huyo? Akiwa anamuonesha peni Emmanuel. Kaka, vizuri. Na Emmanuel, unamhitaji Sara? Dada, mdogo wangu, ama vyote vile ambavyo kunaweza kuleta maana ya undugu wa damu. Sawa sawa, nimekuelewa sana tena tu sana. Vai alijibu huku akiwa anamtazama Leila. Una lolote? Vai alimuuliza Leila. Leila alionekanika kuanza kuisha pumzi na kukaa vizuri huku akiwa anawatizama wote wawili. Alipomaliza kuwatizama wote wawili alicheka kwanza kidogo kisha akatulia na kutazama karatasi yake. Unajua kuna kitu mpaka leo hii sijapata jibu kutoka kwenu. Sasa najiuliza ilikuwaje mpaka ikatokea vile siku ile usiku. Emmanuel alionekana kumtazama Sara ambaye alikuwa anatazama chini kwa aibu. Eti Emmanuel, Leila kauliza. Kikweli tena najiuliza swali kama hilo hilo na bado sijapata jibu kama ulivyo wewe madam. Inashangaza sana. Vipi Sara? Wewe kwa upande wako?
Sara hakuwa na jibu lolote zaidi ya kubaki akitazama chini kwa aibu na kumfanya Raila amtazame Vai. Sitaki kuendelea kufanya hiki kikao na nyinyi. Ninachotaka hapa ni kuwafanya tu mjue nafasi yenu ndani ya hii ikulu na ndani ya hili taifa lenu. Nyie ni watu wa kuangaliwa sana na watu wote, tena haswa haswa vijana wenye rika lenu. Sasa mnatakiwa kufanya mambo ambayo mkijua kabisa kwamba kuna watu wanawatazama kama kioo chao. Sasa kama hali ndio iko hivyo, sitegemee tu kuwaona mkiwa mnafanya mambo ambayo hayafai kabisa ndani ya ikulu. Raila aliendelea tu kumwaga mambo yake. Wakaonekanika wote wawili kumsikiliza kwa ufasaha bibi Leila ambaye alikuwa akiongea tu akiwatazama kwenye uso zao kuona kama kweli maneno ilikuwa anawaingia ama ndo ilikuwa akiyatupa bure bure. Kuna kitu nimegundua ndani yenu. Kuna mmoja anamjali sana mwenzake na kuna mwingine anamuona mwenzake kama amezaliwa kwa bahati mbaya tu na hafai kabisa hata kuwa mtoto wa rais. Kabla hata hajamaliza alichokuwa anakiongea, alionekanika Emmanuel na Sara wakitazamana na kila mmoja kama alikuwa anahitaji kumsukumia mzigo mwenzake. Sijasema mtajane. Ila ndani ya mioyo yenu tu mnajijua kwamba nani mwenye hizo tabia. Ila cha muhimu, Sara, badilika na uache hizo tabia zako. Kwa sasa hivi unaweza kujua matokeo yake, ila siku utakapokuja kukamatwa tu ama kutekwa na watu wabaya ndipo utakapokujua kwamba kwenye hili taifa una umuhimu mkubwa sana. Raila aliongea kwa msisitizo na macho akiwa amemkazia Sara. Ila Emmanuel, unatakiwa ujue jinsi gani unaweza kucontrol hasira zako, na uongo uwaga uondolee kwa hasira ama kwa kutumia nguvu. Alitulia na kumtazama Vai. Umemaliza? Vai aliuliza. Ndio. Naona kikao kiishie tu hapa na kila mmoja akafanya mambo yake. Laila alimaliza na kuwafanya wakina Emmanuel wanyanyuke. Walitoka, lakini nyuma yao alionekanika Vai akiwafuata na kusimama katikati yao. Nyie wote ni ndugu na mna kazi kubwa sana kwenye kumwokoa baba yenu ambaye kila kona amezungukwa na maadui. Vai aliongea maneno hayo akiwa ni mwenye hisia usoni mwake. Sawa, tumekuelewa, Emmanuel alijibu. Sara, Vai alizungumza akiwa anamgeukia Sara. Sawa, nimekuelewa. Halafu kwa nini unapenda kutumia nafsi yako tu zaidi tofauti na kakako ambaye anapenda kutumia wengi akijumlisha na wewe? Unaelewa maana hicho kitu anachokitumia? Hapana. Huo ni ubinafsi. Na unaonyesha dhahiri kwamba humpendi kaka yako, ila kaka yako anakupenda sana na kukujali sana. Jinsi anavyokupigania wewe, unaona kama vile anakufuatilia. Ila ukweli ndio huo. Na ndicho alichokizungumza Madam Leila pale ndani, na kama hukumuelewa mnaweza mkaenda. Ila hiyo hali muimalize kabisa na baba yenu anawahitaji sana nyinyi. Kisha mwanamke akaondoka zake kuingia ofisini kwa rais. Tukija upande mwingine, hakuna kujifanya unaweza kung'ang'ania ama kushindana na watu wenye pesa. Utakuja kujuta mwanangu, naomba unielewe. Lakini mama, mbona kila kitu kiko wazi kabisa? Kwa nini kaonekane mnyonge na wakati Keti ni damu yangu? Benson alionekanika kubishana kabisa na mama yake. Sawa, maana wewe mwenyewe hakunaga swala hata moja ambalo ulishawahi kunikubali mimi kama mama yako. Kwani hapa shida ni nini mama? Mwajuma alimuuliza mama yake. Nimemuuliza hivi, Keri atakaa hapa kwa muda gani na wazazi wake huko aliko, wanachukuliaje hili swala? Wasiwasi wako mama uko wapi labda? Shida wazazi wake na Keri jamani. Hivi mnawafahamu vizuri wale watu? Mimi nawafahamu nje ndani na hawana la kusema mbele ya mtoto wao. Mwaju alizungumza akiwa anasogeza viazi jikoni alikokuwa amesimama mama yake. Sawa, haina shida. Litakapoibuka lote dadako ndiye atakayesimama mbele na sio mimi, na sio mimi tena, sawa? Sasa mama, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Nakosea nini? Na wakati unamsikiza dadako kuliko mimi. Haya, tuachane na hilo. Huku akipokea vile viazi alivyokuwa amepewa na Mwajuma. Kwa hiyo hilo limeisha? Benson akauliza. Nimesema hilo tuachane nalo. Basi sawa. Benson alitikia akiwa anataka kuondoka. Unaenda wapi sasa? Hebu subiri hapo. Akiwa anamsogelea mwanae. Nini tena mama? Leo umefanya tukio gani asubuhi? Akiwa anamtizama mwanae usoni. Hey, mimi tena? Ndio, naongea na wewe na nakuuliza wewe. Wakati mama yake akiwa anasisitiza hilo swala huko sebuleni, akaonekana Keri akiwa anabaki ameshangaa tu na kumfanya mtazame Benson kwamba tayari ameshachafua hali ya hewa tena. Mwaju aliuliza akiwa anamshangaa kaka yake. Kwa nini hapana? Na kaka kama unavyomjua. Benson alisikia Keri akiwa anamuita mzazi mwenzake. Sijafanya chochote mimi, Benson akajitetea. Hujafanya chochote wewe? Wakati natoka kutumia ujumbe mfupi hapa kwamba umeliamsha huko barabarani. Mama anasema ukweli kabisa hapa sasa hivi nimetumia ujumbe nahitajika kituo cha polisi. Keri alidakia. Unaona sasa? Benson, jamani, kakangu, hivi huwezi kabisa kuishi bila skendo na matukio? Unaona raha mwenyewe kila siku tu kuandikwa tu kwenye gazeti, si ndio?
Lakini sister, sijafanya chochote mimi. Ndio uende sasa na mwenzako kwa kituo cha polisi na ukaseme ukweli, Mwajuma alidakia. Iliwabidi sasa Keri na Benson watoke nje kwa ajili ya kwenda kituo cha polisi alipokuwa kaitwa Keri, na aliitwa Keri kwa sababu ndiye mmiliki wa ile gari. Kwa hiyo polisi walikuwa wanajua ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa amefanya ule ujinga barabarani. Lakini mama, huyu mwanao atakuwa amerogwa eti? Mwaju alimuuliza mama yake. Hata najua mimi jamani. Wakati wanaongea alionekanika Keti kutoka chumbani na kwenda kumkumbatia bibi yake. Wanarudi sasa hivi tu bibi, hata usijali eh. Huyo anaga hata wasiwasi, kikubwa tu bibi yake upo hapa, yeye ni burudani kabisa yani. Jembe hilo, na ndio maana limechukua jina langu. Mama yake alizungumza akiwa anamchukua mjukuu wake na kwenda naye jikoni. Baada ya kama dakika 15 kupita, ilionekanika gari ya Danka ikipaki nje ya nyumba ya kina Benson. Taratibu alishuka huku akiwa anaishangaa ile nyumba kwa umakini, kisha akaingia ndani. Aliingia mpaka uwanjani na kuanza kubisha hodi, na baada ya muda kidogo ulisikia mlango ukifunguliwa na akatoka mwanadamu Mwajuma. Ile wanakutana uso kwa uso, akajikuta wote wanashangana na kujiuliza usoni. Walikuwa wanajuana hao watu na wote walionekanika kuwa kwamba walishawahi kufanya kazi sehemu moja kabla ya Danka kuenda kufanya kazi Ikulu. Wote walikuwa ni wapelelezi wa usalama wa taifa, lakini huyu Mwajuma yeye alikuwa hafahamiki kabisa kwa watu, maana alijiweka kama msichana tu wa Uswahilini. Alikuwa anapenda sana vigodoro na ulikuwa humkosi kwenye shughuli za mtaani. Yaani watu wengi walikuwa wanamuita Mwajuma Mcharo ama Mwajuma Mchokonoe. Na walikuwa wanamdharau sana na kumuita demu wa wote, maana kila mwanaume aliyekuwa anakwenda kumtongoza basi alikuwa anamkubalia. Sasa ilikuwa ni siri yao tu kwa wanakoenda wao, hakuna aliyekuwa anajua kama uwaga wanamla kweli ama anakwenda kumpiga mikwara tu na kuachana nao. Muda mwingine alikuwa anakunywa mpaka pombe za kienyeji vilabuni na kuwafanya watu ndio wamdharau kabisa bila kujua kama mwenzao yuko kazini, na wengi walikuwa wakipotea hapo mtaani wasijulikane wanakwenda wapi. Kumbe kazi ya mwanadamu Mwajuma ilikuwa inafanya mambo bana. Sasa wewe ndugu yangu huko mtaani kwenu unakoishi, endelea tu kujifanya kwamba ropolopo tu ovyo ovyo, kazani kwamba watu wote ni wenzako. Utakuja kujuta siku moja. Yaani kuna watu wanajifanya kwamba ni machizi huko mitaani tunakoishi, lakini ukweli ni kwamba wengine hata sio machizi, wana kazi zao tu jamani, na wanazifanya kwa uangalifu mkubwa sana. Jamani, chonde chonde tu uangalifu sana kwenye haya masuala ya kujifanya kwamba unajua kuzungumza sana. Ipo siku utakuja kulia tu na ndugu zako wasijue ni wapi uliko wewe. Haya. Unaishi hapa? Danka aliuliza. Ndio. Du, I say. Hata siamini ujue. Kwa nini? Okay, anyway, nimemkuta Benson. Kwanza Mwajuma akatulia na kumtazama Danka kwa umakini, kisha akamsogelea na kusimama mbele yake kwa ukakamavu sana. Una shida naye? Yes, nahitaji kuzungumza naye. Ametoka, ila kama kuna umuhimu wa kumwachia mzazi wake maagizo ninaweza nikaitikia tu ili nije nizungumze naye. Huku akielekea ndani. Itapendeza zaidi. Danka alijibu akiwa anatazama pikipiki aliyokuwa imepaki pembeni ya kibaraza. Ile pikipiki ikamfanya kama kumkumbusha kitu hivi, lakini hakutaka kabisa kutilia manani. Ikabidi aachane nayo, kisha akawa anaitazama ile nyumba kila kona tena kwa umakini mkubwa sana. Alipokuja kurudisha macho yake mlangoni, akajikuta akipatwa na mshtuko mwingine baada ya kukutana na Mwaju akiwa na mjukuu wake. Walibaki wakitazamana tu, kila mmoja akiwa anashangaa imekuwaje wamekutana pale, maana kila mmoja alikuwa hajui mwenzake anaishi wapi. Sasa leo ndo alikuja kukutana rasmi. Keti, nenda ndani niongee na mgeni hapa eh. Akiwa anamfungulia mlango mjukuu wake ili kusudi aingie ndani. Umefuata nini hapa? Mwaju alimuuliza Danka. Usitaki kuniambia kwamba unaishi hapa. Sio swali, nijibu, na imekuwaje mpaka umefika hapa? Sitaki kuamini kwamba Benson ni mwanao wewe. Tutoke nje hapa, hapafai kabisa. Huku akimshika mkono Danka na kutoka naye nje, na wakati huo ilionekana Mwajuma akiwa anachungulia dirishani. Hawa wanadili gani hawa watu? Mwaju alijiuliza akiwa anafunika dirisha. Kuna shida gani? Mwaju aliuliza akiwa amesimama mbele ya gari ya Danka. Ah, kwanza nataka kufahamu ya kwamba huyu Benson ni mwanao kweli wa kumzaa ama? Ndiyo, ni mwanangu. Usitake kuniambia kwamba ndo yule. Hata kabla hajamaliza Mwaju akadakia. Nisikilize Danka, hapa hapafai kabisa kuzungumzia hayo mambo unataka kuzungumzia. Hebu niambie kilichokuleta hapa ni nini? Aise, basi nimechoka mimi. Na haina haja hata, ila mwambie tu kwamba aache mchezo anaofanya na aachane kabisa na yule binti wa rais. Kisha akawa anaondoka zake kuingia kwenye gari. Mwaju alionekanika kuchanganyikiwa, maana alichokizungumza Danka alikuwa ameshakielewa wazi wazi kabisa. Alishindwa hata kumbishia kwa sababu huko nyuma tulishawahi kumsikia Mwaju akiwa anamuuliza Benson kwamba achane na Sara maana atamletea matatizo. Siri kubwa iliyopo nyuma ya pazia ni kwamba hata Benson mtoto wa rais, Japo hawajawekwa wazi mbele za watu, na ndio maana mama yake alikuwa akimkataza kujihusisha kimapenzi na Sara kwa sababu wote baba yao ni mmoja, ila walikuwa hawajuani. Mama Mwaju alionekana kurudi ndani ya nyumba yake huku akionekanika kabisa kuchanganyikiwa, na muda wote toka geuka nyuma kutazama kuona kama kweli Danka ameshaondoka ama bado yupo anamchunguza. Huko nako alionekanika Danka akiendesha gari huku akiwa anakumbuka baadhi ya matukio yaliyowahi kutokea. Yale mawazo yalizidi kumvuruga sana Danka na kujikuta akipaki gari pembeni na kubaki akiwaza tu kwa kina, huku akijishika kichwa kuashiria kwamba kilikuwa kinamuuma sana. Alitulia kwa muda kisha akachukua chupa yake ya maji na kugida tu kwa kasi, kisha akaitupia nje ya gari na kuondoka zake kuelekea nyumbani kwake. Tukirudi kwa Inspector Anna. Lakini ni baba wa mtoto wangu, kwani kuna shida gani ya kuweza kutumia gari yangu? Alisikia Keri akiwa anamuuliza Inspector Anna ambaye alikuwa anafanya hayo mahojiano. Lakini taarifa iliyotufikia hapa ni kwamba hii gari iliibiwa tangu jana usiku nyumbani kwa waziri. Anna aliuliza. Imeibiwaje na wakati niko nayo mimi, na hata huo kwenye muda wanaosema kwamba imeibiwa ndio muda ambao mimi nilikuwa nimetoka nayo? Okay, Benson. Naam, mara ngapi unakuja hapa ndani ya huu mwezi? Mara ya tatu. Kwa nini? Hata sielewi kwa nini. Shida ni wewe na sio kwamba hatujui ni kwa nini. Lakini kwenye hili sioni kosa langu nini. Umeiba gari la watu. Na mimi naweza nikakubaliana kabisa na hilo kwa sababu una kesi za wizi wa magari kama 10 hapa kituoni. Na pia umekatisha kwenye mataa bila kufuata utaratibu. Lakini hazikuwa na ushahidi wa kuweza kunitia hatiani. Na ndicho kinachokupa kiburi mpaka leo unaendelea na hiyo kazi. Sina uhakika kama kweli mimi nafanya hiyo kazi. Sawa. Nahitaji msaini hapa. Ili iweje? Benson alimuuliza Anna huku akimzuia Keri asisaini. Kwamba mmefanya mahojiano na mimi na kuonesha kama kweli mlitii amri ya polisi. Naomba nisome. Benson alizungumza. Inspector Anna alimpatia Benson ile fomu ili apitie, na wakati anafanya hivyo mara akaonekana Danka akiingia kituoni huku akiwa na hema vibaya sana. Alikwenda moja kwa moja hadi kwenye chumba alichokuwa amekaa Anna na kina Keri, na ndipo aliposukuma mlango na kuingia kwa fujo kweli kweli. Baada ya kuingia, macho yake yote yalienda kuishia usoni mwa Benson na kubaki akiwa na mshangao na kuonekana kutabasamu na machozi akiwa anataka kumtoka. Benson alibaki kumshangaa maana anamjua jamani nani, kwa sababu kwenye kesi nyingi walizokuwa anakamatwa na Sarehe, basi Danka alikuwa akiwasaidia na kuachia huru bila kujua kwamba alikuwa ni nani. Ila Benson yeye alikuwa akijua ni babake mdogo na Sarehe, na wala hakuwahi kujua kama ni babake na Samu pia. Na Danka yeye alikuwa anajua kwamba ni rafiki yake na Sarehe, wala alikuwa hajui kama ni mtoto wa Mama Juma. Na hiyo yote ni kwa sababu Benson aliondoka kwenda nje ya nchi kusoma akiwa mvulana mdogo tu, na alivyorudi hakuwahi kutambulishwa mbele ya Danka kama yeye ndiye Benson. Naomba kuzungumza na wewe, Danka alimuomba Anna. Msisaini kwanza hiyo fomu. Inspector Anna alizungumza akiwa anatoka nje. Mbona amekutazama sana yule jamaa? Keri alimuuliza Benson. Sifahamu, lakini babake mdogo na Sarehe. Walionekanika nje ya kile chumba Danka na Anna wakizungumza, na alionekanika Danka akimpatia taarifa ambayo ilimchanganya kidogo Anna na kujikuta akimshangaa mwenzake usoni kwamba yeye ndiye aliyehusika na kwenye ile tukio la mtoto wa rais. Inspector Anna aliuliza huku akiwa anashangaa. Ndio yeye, lakini kama nilivyokuambia awali, asiri yake na taarifa zake ndio hizo. Sasa tunafanyaje hapa? Haina haja tena, inabidi kesi ifungwe kabisa. Halafu tunakwenda kumueleza nini mheshimiwa rais? Mimi ndiye niliyepewa jukumu zima la kufuatilia hii kesi. Kwa hiyo kuhusu niachie mimi. Danka aliongea akiwa anataka kurudi ndani. Hebu linda hiyo siri, inaelekea kwamba ina maana yake mpaka sasa kufichwa Inspector Anna aliongea akiwa anamtizama Danka usoni. Usijali. Kisha wakaingia ndani. Inspector Anna alirusha funguo yao ya gari mezani na kuwafanya wakina Keri washangae kwa sababu waliambiwa kwamba hiyo gari itabaki hapo mpaka atakapokuja Mr. Kandi, lakini mwisho aliwapa. Mko huru, mnaweza kuondoka. Inspector Anna alizungumza huku akiwataka wanyanyuke. Asante mzee. Benson alishukuru akiwa anasimama mbele ya Danka. Usijali, ila unatakiwa kubadilika mwanangu. Akiwa anamshika begani kwa hisia sana. Sawa, Benson aliitikia huku akitoka kwenda nje. Alionekanika kijana mmoja akiingia kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa iko mafichoni huku akiwa amebeba begi lake mgongoni na akiwa amevaa sweta moja kubwa iliyokuwa limemfunika mpaka kichwa chake. Alikutana na walinzi wa ile nyumba kisha wakaanza kuongozana naye kwenda ndani. Ilionekanika ni nyumba kubwa ya kifahari na ilikuwa ikimilikiwa na mtu mzito, ama unaweza kusema kwamba mtu mwenye pesa zake katika nchi ya Kigoland. Hebu subiri hapo, anakuja sasa hivi. Alisikika mlinzi mmoja akiwa anamsemesha yule kijana.
Baadhi ya walinzi walibaki kusimama mahala alikokuwa amekaa yule dogo, na mlinzi mmoja alionekanika kukwea ngazi kwenda gorofani, huku yule kijana alikuwa ametulia tu anashangaa shangaa mandhari ya ile nyumba. Alikaa pale kwa muda kama dakika 3 tu, na ndipo aliposikia kama kuna kitu kilikuwa kinagonga kwenye ngazi, na ndipo aliposema atizame kwa umakini na kuja kugundua kwamba kuna mzee mmoja alikuwa anashuka ngazi huku akiwa amekamata fimbo ambayo inamsaidia kutembea kwa umakini. Kijana alimtizama yule mzee kwa umakini na kugundua kwamba ni mzee ambaye alikuwa anamsikia sana, na hata kipindi cha nyuma alishawahi kuwa rais na walikuwa wakimuita kama mpigania uhuru wa nchi yao. Ni mzee mwenye pesa za kufuru na hakuna asiyemjua katika hiyo nchi ya Kigoland, na inasemekana kwamba ni mzee aliyetokea kwenye familia ya machifu huko zamani na familia yenye pesa tangu zamani. Hata yeye huyo mzee alikuwa ni mtoto kati ya watoto waliozaliwa kwenye familia ya kitajiri, na utajiri akaja kurithi yeye. Kijana alijikuta akishtuka na kuamaki, maana hakutegemea kama atakutana na huyo mzee ambaye ni adimu kwa sasa hivi kuonekanika ovyo ovyo hadharani, na kama ataonekanika basi ujue ni kwa sababu maalum. Karibu sana kijana wangu, mzee alizungumza akiwa anamalizia kushuka ngazi ya mwisho. Asante, alijibu huku akionekanika kabisa kutokujiamini. Umefanya kazi nzuri sana kijana wangu, na huna budi kupewa pongezi kwa hilo. Huku mzee akiwa anakaa kwenye kiti kilichokuwa kipo mbele ya kijana yule. Walinzi walionekana kuenda kusimama nyuma yule kijana, na yule mzee alionekanika kumtazama usoni kwa umakini na kupiga meza kiganja chake kuashiria kwamba kijana aweke mezani kwenye kile kitu alichokuja nacho. Taratibu yule kijana alifungua begi lake kisha akatoa baadhi ya picha na kuziweka mezani huku akiwa anamtazama yule mzee ambaye muda wote alikuwa akimtazama usoni. Wow, nimependa sana mkono wako, mzee alizungumza huku akiwa anachukua zile picha na kuanza kuzitazama moja baada ya nyingine. Alitazama zote na alijikuta akitabasamu na kufurahia zile picha, kisha akaziweka mezani na kuwatizama wale walinzi kuashiria kwamba kuna kitu wanatakiwa kufanya. Hebu mpeni zawadi yake, maana waga sipendi kabisa mtu anifanyie kazi bure tu bila ujira wake. Mzee alizungumza huku akiwa anasimama na kushika fimbo yake ambayo ilikuwa inaonekana kwamba ni ya gharama, maana ilikuwa imetengenezwa kwa dhahabu tupu. Wale walinzi walimtizama yule kijana na kumtaka anyanyuke ili wakampatie zawadi yake. Kijana alisimama huku akiwa ni mwenye tabasamu akijua kwamba anakwenda kupewa ujira wake ambao alikuwa ameahidiwa mwanzoni wakati anapewa hiyo kazi ya kupiga picha. Na aliyempatia hiyo kazi alikuwa ni mlinzi kati ya walinzi wa huyo mzee, na ndiye aliyempatia maelekezo mpaka kufika hapo alipo. Nashukuru sana mzee wangu na asante sana. Kama utahitaji picha nyingine basi usisite kuniambia. Kijana alishukuru kwa akiwa anatangulia kwenda nje huku mzee akiwa amesimama amempa mgongo tu bila hata kumjibu. Kijana alitoka hadi karibu na mlango, lakini ghafla akajikuta kitandikwa risasi moja ya mgongo na kwenda kutokea kifuani na kuanguka chini huku damu zikiruka na kwenda ukutani. Haraka wale walinzi walikwenda kuuchukua mwili wake na kwenda kuuweka kwenye mfuko maalum wa nylon, na akaonekana msichana mmoja aliyefahamika kwa jina la Farida akija na ndoo yake yenye maji na kuanza kufutafuta ile damu sakafuni. Lakini wakati anafutafuta zile damu alijikuta akisahau kufuta damu iliyorukia ukutani na kuondoka zake kurudi ndani. Ndio, ninahitaji tena unipigie picha, ila safari nahitaji picha ya Mungu kabisa. Ukifika tu huko mbinguni unipigie picha na uniletee, nadhani kwamba nitakulipa ujira mkubwa kuliko uliokulipa leo. Mzee alisikia akizungumza kwa akiwa anageuka na kutazama wale walinzi wake ambao walikuwa wanapeleka ile maiti ya yule kijana kwenye gari kusudi wakaitupe. Huyu mzee bwana alifahamika kwa jina la Pondatope na ndio rais wa kwanza wa nchi ya Kigoland, na ndiye mzee ambaye aliyeiongoza nchi hiyo kwa muda mrefu kuliko marais wote waliowahi kupita kwenye hiyo nchi. Aliongoza hiyo nchi kwa mafanikio mengi na hata matatizo mengi pia yaliikumba nchi wakati wa uongozi wake, lakini alisimama imara mpaka pale nchi ilipokuwa imekubali kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, na yeye akajikuta akipoteza nafasi ya urais na kuchukuliwa na chama cha upinzani, chama ambacho kilikuwa kikiongozwa na aliyekuwa waziri wake mkuu. Lakini baadaye aliyeshinda urais aliuawa na watu waliokuwa wanasadikiwa kwamba ni magaidi, na alipouawa tu mzee Pondatope alirejea tena madarakani kwa kutumia nguvu na wizi kwenye uchaguzi ambao alikuwa ameufanya baada ya kuuawa kwa rais wa Kigoland. Aliongoza nchi kwa muda wa awamu zote mbili kisha akastaafu, lakini alikuwa ameshaweka mizizi ya watu wake tu, na watu waliokuwa wamewekwa ni watu wenye pesa na waliokuwa wakiwanyanyasa sana masikini waliokuwa wengi kwenye nchi ya Kigoland. Huyo ndo mzee ama wenyewe walikuwa wanamuita Mtakatifu Pondatope, na hiyo ni baada ya kujita kuwalazimisha raia wote wamuite hivyo, na wote wakajikuta wakimuita kwa sababu ole wako ujifanye hutaki ama upinge, yani upingane naye aise. Sisi hatutokuwa na msaada na wewe. Yaani mzee huyu bwana alikuwa na watoto wengi na wengine walikuwa wako kwenye uongozi huu wa Mheshimiwa Rais Onesmo, na walikuwa muda mwingi wanampinga rais huyo na walikuwa wakimpatia ugumu kwenye uongozi wake.
Lakini Kidume alikuwa anapambana kwa kuweka watu wake ili waweze kumsaidia kwenye uongozi. Mzee alipogeuka akarudi mezani na kuchukua zile picha kisha akazitazama tena kwa umakini. Na ndipo zilipoonekana vizuri ni picha za Sara, yule binti wa rais ambaye alikuwa anatolewa siku ile hospitalini na Bwana Gideon kurudishwa Ikulu. Haikufahamika kwa nini huyu mzee alikuwa akizihitaji hizo picha, lakini alionekana kutabasamu baada ya kumfikia mikononi mwake na kuziweka kwenye koti lake la suti na kurudi ghorofani. Tunarudi ndani ya Ikulu na anaonekana mke wa rais akiwa yuko chumbani akiletewa chakula na wafanyakazi wa Ikulu, na alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Judy na mwenzake Kathe. Walifika na kumtengea mezani na alikuwa haruhusiwi kutoka nje ya iko chumba mpaka muda aliyokuwa amepewa uishe na ndipo atakapotoka, lakini bado hapo hapo alikuwa anaendelea kuchunguzwa kwa tabia zake tu. Kama atashindwa kujirekebisha basi ataongezewa adhabu kama kawaida. Kwanza alivyofanywa hivyo, kila mfanyakazi mule Ikulu alikuwa anafurahia na kuomba hata apewe hiyo adhabu mpaka mwisho wa awamu ya kwanza ya mume wake. Maana Ikulu ilikuwa imepoa na kuwa na amani kuliko hata kipindi alipokuwa yuko huru. Alikuwa ni kivuruge haswa haswa, yani kila alipokuwa anaonekanika kwenye mitaa ya Ikulu. Mbona amjenisalimia? Madam alianza makeke yake. Samahani madam, tumekusalimia lakini haujibu chochote kile. Kasi akajibu. Kwa hiyo kama sijajibu ndio tukaona kwamba labda una mawazo ndio maana tukakuacha tu hivyo. Hebu wekeni hapo na muondoke, kazi umbea tu. Alifoka huko akiwa anatizama kwa hasira sana. Haraka sana wakina Kasi hawakutaka kuzozana naye kwa maana walikuwa wanamjulia tu kwa sababu anatafutaka tu sababu za kuweza kuanza kupingishana tu makelele mlele na wazue jambo jingine hapo. Walitoka zao tu nje wakijikaza kuto kucheka tu, lakini walipokata tu kona na kuingia kwenye mlango wa kwenda kutokea jikoni, walijikuta wote wakiangusha kicheko cha hatari bila kujua kwamba Sele alikuwa yuko nyuma yake watizama. Yaani nyie bila umbea, yani huaga kazi zenu haziendi kabisa yani. Sele aliuliza na kuwafanya washtuke. He, kumekucha, kumbe jinamizi liko nyuma yetu. Alisikika Majudi akiwa anamuuliza Kase ambaye alikuwa yuko nyuma yake. Shh, unasikia? Kase alijibu akiwa anamtazama Sele ambaye alikuwa amekaa akinywa kahawa tu kama kawaida yake. Yaone kwanza alivyoganda, ni kama manyani aliyofumaniwa kwenye shamba la mahindi na msitu ukimbilia huko mbali. Sele aliongea akiwa anaendelea tu kukandamiza kahawa yake. Yaani huyu baba angejua ninavyomchukia mimi, hata singelikuwa ananisemesha yani. Alisikika Majuda akiendelea kujisemea tu chini chini. Hebu nendeni jikoni huko. Nyie si mnaambiwa na mkuu kwamba mtoke hapo? Alisikika Idi akiwashtua wenzake. Wewe naye una kielele kama mbuzi aliyekosa mnunuzi machinjioni. Alisikika Kase akiwa anamshushua Idi. Mbona sura yako usemi nyeusi kama nyuma ya sura inapigiwa kwenye kuni? Halafu utayatibua sasa hivi. Unanitisha sasa. Endelea, nitamwambia wewe bosi wako kama jana ulitoka na unga wa ngano hapa. Hey, basi aishe na wewe, yani utaniwe. Walijikuta wote wawili Majudi na Kase wakitoa msonyo mkali kweli kweli. Walionekanika wote wakiendelea na kazi huku mzee Sele akiwa anamalizia tu kunywa kahawa yake na kurudisha kikombe jikoni walikokuwa wamekaa wakina Idi wakipiga soga huku wakiwa wanamenya viazi Ulaya. Walibaki wakimtazama bosi wao ambaye alikuwa anawatazama na kutafuta kosa hata moja tu apate kuzungumza, lakini alikosa. Kwa hiyo aliamua kuondoka zake. Yaani hapo anaondoka huku roho inamuuma sana. Kase alizungumza akiwa anamchungulia. Ha, tena sana. Mama Judy akadakia. Hivi nyinyi mna matatizo gani nyie? Mbona kila mnapokuwa mnakuwa na majungu tu kama maifu anaenda kumtembelea mke wa kaka yao ambaye ni mgumba? He, we nawe mbona napenda kutufuatilia tu kama matairi ya nyuma ya gari wewe yanavyofuata ya mbele? Mama Judy alidakia kwa anaacha kumenya viazi. Hebu nawe kelele. Domo kama bakuli la kupimia uji wa magereza. Idi aliendelea tu kuwatupia madongo jamaa zake. Bwana, hao watu watatu wakikutana basi ni baraa tupu, maana walikuwa wanachambuana tu kwa madongo mpaka muda mwingine wakawa wanachukiana tu na kukaa bila hata kusemeshana. Lakini baada ya muda walijikuta wanakuwa kitu kimoja tu kutokana na kazi yao waliokuwa wanaifanya hapo Ikulu. Ilikuwa sio lazima eti kukaa tu muda mrefu bila kusemeshana. Basi hayo ndo alikuwa ni maisha yao tu watu watatu, na siku walikuwa wakimkamata Idi unaweza ukasema kwamba kesho aje ofisini. Lakini mwanaume na yeye alikuwa yuko vizuri kabisa kwenye swala la kutupa maneno, maana hata yeye mwenyewe amekulia uswahilini kwetu kule alikokulia Bwana Juma Lokole na yule jamaa anajichubua kila siku, ila simtaji jina, ukimtaja utajijua wewe, sio mimi simo. Wakati huo jikoni yanaendelea hayo, huku kwenye mlango wa kuingilia ndani alionekanika Danka akiwa anakaguliwa na watu wengi wakiwa wanamshangaa tu, kwa maana alikuwa amepewa siku kama mbili ama wiki kumaliza kazi aliyopewa na rais. Alipomaliza kukaguliwa alikwenda kuchukua kitambulisho chake kwenye draw kisha akaenda kusaini. Hata kabla hajakwenda mbali alikutana na Leila.
Tena bora umekuja mkuu. Kuna nini tena? Ofisi yako inakusubiria. Ah, hiyo bado kwanza. Nimekuja hapa mara moja tu kuonana na rais. Uendelea tu na majukumu. Huku akiwa anamwacha Raila akimtizama kwa mshangao sana. Huyu jamaa ana nini siku hizi? Raila alibaki akijisemea tu akimtizama Danka. Danka alikwenda moja kwa moja hadi ofisini kwa rais na kuomba afunguliwe mlango. Alifunguliwa na Danka akaingia ofisini kwa rais na kumfanya hata rais mwenyewe kubaki na mshangao. Imekuwaje, mbona uko hapa tu na ndio kwanza siku ya kwanza? Rais aliuliza. Nazidi kugundua vitu vingine ambavyo vilifichwa sana zamani. Vitu gani tena? Unaweza kukaa kwenye kiti mkuu. Alisikika Vai akiwa anamueleza Danka huku akiwa anakusanya baadhi ya makaratasi yaliyo kwenye meza ya rais. Inahitajika kabineti yetu ya kutokomeza unyanyasaji itu na tuwekwe sehemu moja kwa ajili ya kuweza kufanya mapitio upya. Danka alizungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti. Kuna nini kwani? Rais aliendelea kuuliza maswali ambayo yalionyesha ya kwamba hakuna akijuacho hata kimoja. Kuna mambo naona kwamba ya zamani yanaweza yakaja kututafuna tu wenyewe ama yakatuharibia malengo yetu. Unataka kusema nini? Vai aliuliza. Tunatakiwa kuyaweka wazi baadhi ya mambo yetu ambayo tuliyoyaficha mwanzoni ili kila mtu ajue, na tuliowaficha wajulikane tu, na kama tutaweza kuwatumia basi tuwatumie sisi wenyewe tuliowatengeneza. Danka alianza sasa kueleza kwa kinagaubaga. Nimeanza kuelewa sasa, Vai kadakia. Kwa sababu unahisi kwamba kuna hali ya hatari? Rais akauliza. Sio nahisi, bali ndio imeanza kurindima chini kwa chini, inataka kuturudia sisi wenyewe, Danka alisisitiza. Vai alimgeukia rais na kubaki akimtizama tu kama vile anahitaji azungumze kitu kuhusiana na hilo swala. Lakini kama bado mapema sana, rais alitoa hoja. Ni bora kuliko tukaendelea kusubiri tu, maana kuna hatari kubwa sana. Nitafikiria hilo. Kuna haja ya wote kujuana? Rais akauliza. Ndio, haja ipo. Kwa mfano mdogo tunaweza kukupatia kwa kushangaza sana ni kuhusu kesi ya Sara. Kisha akatulia na kumtazama rais. Kwamba unataka kusemaje? Ndicho kilichotokea, wenyewe kwa wenyewe wamegeukana na ni hatari sana. Vai, ndio mheshimiwa rais. Fanya kitu na umwambie Raila kwamba aendelee na kazi yake tu, tukiwa tunawaandaa wajumbe wetu wote tukutane. Rais alizungumza huku akinyanyuka kwenye kiti chake akiwa anavaa koti lake la suti, kisha akawa anatoka na Danka. Hali ya Ikulu inaonekana kabisa kuchafuka kutokana na habari aliyokuja nayo Danka. Japo alikuwa akizungumzia kwa mafumbo tu, lakini Vai na rais wakawa wameshaelewa tu anazungumzia kitu gani, na ndio maana waliamua kufanya haraka ili kuitisha iko kikao cha watu wao. Bwana, unaambiwa huyu rais alikuwa ana watu wake ambao wenyewe walikuwa wakijiita tokomeza unyanyasaji, tokomeza matajiri madarakani, ambao wao ni watu ambao wanatoka kwenye familia za kimasikini na wanataka kuondoa tabaka la viongozi wenye pesa matajiri ili unyanyasaji uondoke kabisa kwenye nchi yao. Hasa na wao walikuwa na kikao chao tu kila baada ya muda fulani, na mambo waliokuwa wakijadili ni kuhusiana na mipango yao tu na watu wao wasili ambao walikuwa wameweka kila kona ya nchi bila kujulikana na wengine. Unaelezwa kwamba kuna wengine walikuwa wakifanya kazi hadi kwa matajiri na walikuwa wakitumika tu na hao hao matajiri wanaotakiwa kuwaondoa kwenye madaraka, lakini hawakuwa wakijulikana. Kama ilivyokuwa kwa huyu rais, yeye kuwatumikia matajiri wa kina Mzee Ponda Tope, lakini bado alikuwa ndiye mwenyekiti wa hicho kikundi cha kutokomeza unyanyasaji kwa masikini. Hiyo nayo ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa inalindima ndani ya Ikulu na ilikuwa ikichemka taratibu kabisa. Siku ikija kutokota tu na kuwa tayari, basi humo Ikulu kutakuwa hakukariki hata kidogo. Naam bwana, ndio hivyo. Sara mtoto wa rais kumbe ana mahusiano ya kimapenzi na Benson ambaye ni mtoto wa rais pia. Alafu Benson bwana, mambo mengi sana. Hata Mariamu ambaye ni mtoto wa kakake na Danka alikuwa anapigana na Sara kwa ajili ya Benson. Lakini Benson nyumbani yuko na Keri ambaye ni mtoto wake. Huyu Benson bwana mdogo huyu. Hebu tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 kujua varangati iliyoendelea katika familia hii na katika ikulu hii ya nchi ya Kigorand na mambo yaliisha vipi. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba katika utawala wa viongozi hakuna matajiri, bali haki inakuwa inatendeka na usawa katika nchi ya Kigorand. Tukutane katika sehemu ya 8 kuendelea na simulizi yetu nzuri ambayo ndani ya SMix App naipata mpaka mwisho sasa hivi, lakini kupitia 0677062012 kama unatumia iPhone tucheki huko uweze kuipata simulizi hii mpaka mwisho kabisa. Mpaka katika sehemu ijayo niseme alamsik.